Mwalimu, hongera kwa mchezo.
Asante, japo tumefungwa lakini unanipa hongera. Mchezo ushakwisha.
Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mchezo umeushika kwa asilimia kubwa, lakini umeweza kupoteza mchezo. Pengine unahisi tatizo ni nini?
Kikubwa wenzetu walipata magoli mapema, unaona tulifanya mistake mapema wakapata magoli, lakini tulivyorudi mchezoni tukachukua mchezo tukapata goli moja. Basi nafikiri tukufanikiwa kusawazisha goli la pili.
Mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa hawaonekani kwa muda mrefu, lakini kwenye mchezo wa leo ameweza kuperform kwa asilimia kubwa. Tunamzungumzia Eba, ni miongoni mwa wachezaji ambao umempatia nafasi kipindi cha pili. Labda pengine unazungumziaje performance yake?
Kikubwa tunashukuru Mungu, aliumia muda mrefu. Kwa hiyo ndo tunaanza kumrudisha, unaona tumempa leo dakika 30. Kwa hiyo mechi ijayo tena tunaweza tukampa 30 au tukanani. Kwa hiyo tunashukuru leo kwanza hajaumia. Ametoka salama, kwa hiyo tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Nafikiri anaendelea vizuri.
Pengine Dodoma Jiji tuione wapi kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Nafikiri timu ndo kwanza ina mwaka mmoja hata tujamaliza. Timu ndo inajengwa sasa hivi, unaona. Kwa hiyo nafikiri tutaangalia safari hii wapi kuna maboresho gani au tulikosea sehemu gani. Nafikiri timu inaenda inaimarika.